Wanawake wakiwezeshwa kujikuza kiuchumi nchini. Wito umetolewa kwa kina mama katika kaunti ya Migori kuanzisha vikundi na kujinufaisha na pesa za hazina ya maendeleo ya kina mama. Akizungumza wakati wa kukutana na zaidi ya kina mama 500 katika kaunti ya Migori, Waziri wa Habari na Mawasiliano Eliud Owalo alisema inakuwa rahisi ikiwa kina mama watajiweka katika vikundi vya kupata pesa za kujiendeleza.
Alafu mwishowe tuingie kwa wazee, ili wakina mama wapate pesa hapa chini. Muwe na pesa ya kulisha watoto, muwe na pesa ya kulipa karo ya shule, eh? Ili tusiwe na matatizo hapa chini kwa familia. Hiyo ndio mpango ya serikali ya Kenya Kwanza. We want you people to understand how to access the finances, the funds which has been established and put in place or operationalized by His Excellency the President to support women. You may be a mother down here at the grassroots, there are a lot of opportunities in government, but you don't know. Or if you know, you don't know how to access. Tumeelewana hapo? Hiyo ndio mpango ambayo imetuleta hapa leo.
Seneta mteule Ezio Okenyuri alisema kina mama wa Nyanza hawajachukua sana pesa za hazina hiyo ikilinganishwa na wanawake wa maeneo mengine.
Mafunzo ambayo mmepewa yatilie maanani mno. Takwimu ambazo zinatolewa hapa nje zinaonyesha sisi watu wa Nyanza hatutumii hela ambazo serikali inapatia wananchi, na msipinge kwa sababu takwimu zimekwishaongea. Na wenzetu wa sehemu za Central, wakina mama huku wamejiweka kwenye vikundi vingi.
Afisa kutoka kwa idara ya uvuvi Lucy Obung'u aliwahimiza kina mama wa Migori kuchukua fedha hizo ili kufanikisha.
Nikawaambia kwamba proposal ilifunguliwa tena, mnaweza kutuma bid na itaisha tarehe 29 mwezi huu. Na nikasema msione kwamba wakati huo ni kidogo. Kama uko na enterprise inaendelea, mnaweza very easily fanya proposal, na kama hujui kufanya usikae useme hujui, ongea na wale wanaweza. Kuna ma NGO wengi hapa, kuna maofisa wa serikali, kuna leaders wanaweza kuwasaidia.
Florence Chalo, Undugu TV.